A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani katika surati Tur, leo inshallah tazungumzia aya ya 6 ya sura hii, aya ambayo inasema wal bahri almasjur, na hapa na bahari yenye kuwashwa moto, na hapa na bahari yenye kuwashwa moto. Albahru almasjur, bahari yenye kuwashwa moto. Maana yake nini aya hii? Albahru maana yake bahari. Tukizungumza katika lugha kwanza, baharun maana yake bahari, hiyo ndio maana ya asili. Lakini pia vile vile baharun inatumika katika maana ya majaz, kinaya na mafumbo, kwamba anazungumziwa mtu ambaye ana ilmu nyingi sana, anaitwa baharun. Katika lugha ya Kiarabu baharun ina maana ya bahari, lakini pia vile vile inatumika kwamba baharun linatumiwa jina hili kwa mtu ambaye ana ilmu nyingi sana. Tunasema kwamba shekhe fulani baharun min buhuri ilmi, ni bahari katika bahari ya elimu. Baharun yule jamaa, yule shekhe fulani yule bahari bana, maana yake ni mtu ambaye ana elimu nyingi sana. Hii ni katika maana ya mafumbo. Na pia vile vile neno baharun linatumika kimafumbo kwa mtu ambaye ni mkarimu, mtu ambaye ni mkarimu, anatoa sana pesa zake, anawakirimu watu. Na ndio maana hiyo Mutanabbi akamsifu Saifi Daula, rais wake na mfalme wake, wakati Saifi Daula amekuja kutembelewa na mmoja kati ya watu ambao wameingia katika tawala yake, katika kasri yake. Sasa katika lile jamvi tu analokalia yule mfalme ilikuwa ni jamvi la lulu na hariri. Sasa yule jamaa ndo anakanyaga jamvi, anakuja kwa mfalme. Saifi Daula yuko pembeni hapa, akaanza kuielezea ile picha pale, akatumia maneno ya mashairi mazuri sana, akasema wa aqbala yamshi fil bisati fama dara ila albahri yas'a au ila albadri yaltaqi. Wa aqbala yamshi fil bisati fama dara ila albahri yas'a au ila albadri yaltaqi. Manake mtu yule ambaye anakuja akaanza kulifata lile busati, wa aqbala, akaanza kuja kutukabili sisi, wa aqbala yamshi, kutembea, fil bisati, anatembea katika lile busati, famadara, maskini yule mtu ambaye anakuja hajajua bado, ila albahri yas'a, anaelekea katika bahari, au ila albadri yaltaqi, au anaelekea katika nini? Anaelekea, anaenda kukutana na mwezi. Kamsifu mfalme wake kwa sifa mbili, bahari na mwezi. Mtu akisifiwa na bahari, tumesema kwamba ni mtu ambaye anatoa pesa nyingi sana, ni mtu mkarimu. Sasa kamsifu mfalme wake kwa ukarimu. Na mtu akisifiwa na neno badrun, maana yake ni mtu ambaye mkamilifu, kwa sababu badrun maana yake mwezi, kamarun maana yake mwezi, hilalun maana yake mwezi. Lakini kuna tofauti. Hilalun ni mwezi mchanga ule, istahalla fi halati istihlalihi, ndo anza unatoka mchanga ule mwembamba, ndo hilalun. Na qamarun ni mwezi ambao uko size ya kati, fi muntasafi shahri, katika mwezi 15, 14, 16. Na badrun ni mwezi uliopea, alladhi iktamala, ni mwezi ambao ushakamilika sasa katika 20, 27, 28, 29. Kwa badrun ni mwezi umekamilika. Sasa mtu akisifiwa kwa badrun, maana yake ni mtu ambaye amekamilika. Na ndio maana mashekhe wengi wanatumia lakabu Badruddin. Hata katika mmoja kati ya mashekhe wakubwa wa fanu ya hadithi, Sheikh Said Mabruk Al-Qanubi hafidhahullah, basi anaitwa Badruddin anaitwa. So ni mtu ambaye amekamilika kwa upande fulani katika sifa ambazo anatumia. Kwa neno Badru anapotumiwa mtu manake amekamilika, ana aina fulani ya ukamilifu. Hatukusudii alkamalu mutlaq, kwa sababu alkamalu mutlaq lillah, ukamilifu wa moja kwa moja ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini nazungumzia ukamilifu wa kawaida tu. Na albahru anaposifiwa manake mkarimu. Kwa Saif ya Mutanabbi amemsifu mfalme wake kwa sifa mbili, ya ukamilifu na sifa ya ukarimu. Katika beti yake akasema wa aqbala yamshi fil bisati fama dara ila albahri, akamwita bahari kwa sababu ya karimu, ila albahri yas'a au ila albadri yaltaqi. Na pia vile vile Neno baharun linatumika kwa mtu ambaye anakuwa ni mtu ambaye ni mtulivu, ana mizaha na mcheshi kwa watu, lakini ni mtu ambaye huyo huyo anabadilika mara moja kutoka katika hali ya furaha na kuja katika hali ya kukasirika. Pia anatumia kwa mtu baharu. Sasa yule bahari maana yake kuna baadhi ya wakati anakuwa ni mtu mwenye kufurahi sana, na kuna baadhi ya wakati anakuwa ni mtu ambaye anakasirika, anabadilika hapo kwa hapo. Na ndio bahari ilivyo. Kuna sometime inakuwa inatulia, iko shwari, haina mawimbi, lakini huwezi kujua hapo hapo inaweza kubadilika, yakaja mawimbi ya hafla yakagharikisha. Ndio bahari inavyokuwa. Na kwa maana hii ndio mshairi Mutanabbi akamsifu mfalme huyo huyo katika mashairi yake akasema, huwa albahru ghus fihi in kana sakinan ala durri wahdharhu in kana muzbida wa inni raaitu albahra ya'thuru bilfata wa hadha alladhi ya'ti alfata muta'ammida tadhallu muluku al-ardi khashi'atan lahu tufariquhu halka wa talqahu sujada. Akasema huwa albahru, mfalme huyu ni bahari. Kivipi? Ghus fihi in kana sakinan, zama katika bahari, ikiwa bahari imetulia uzame, uende ukachukue samaki, ukachukue lulu, ukachukue madini ambayo yanapatikana katika bahari, lakini kwa sharti ikiwa bahari ile imetulia. Ghus fihi ala durri, uende ukachukue lulu, in kana sakina, ikiwa imetulia. Wahdharhu in kana muzbidan, na ikaa mbali na bahari hiyo ikiwa ni yenye kuchafuka. Kwa hiyo anasema kwamba anamsifu Mutanabbi kwamba akiwa kafurahi basi kaa naye, fanya naye mizaha, lakini akikasirika usimchezee. Huwa albahru ghus fihi in kana sakinan ala durri wahdharhu in kana muzbida wa inni raaitu albahra ya'thuru bilfata wa hadha alladhi ya'ti alfata muta'ammida tadhallu muluku alardi khashi'atan lahu tufariquhu halka wa talqahu sujada wa tuhyi lahu almala sawarim walqana wa yaqtulu ma tuhyi at-tabassum waljada dhakiyun tadhannihi tali'ata aynihi yara qalbuhu fi aynihi ma tara ghada. Lidhalika samma ibn ad-Dumustuq yawmahu mamatan wa sammahu ad-Dumustuq maulida ila akhir al-abyat, mpaka mwisho wa mabeti. Ni mabeti mengi yanafika 45. Kwa hiyo hivyo ndo bahari inavyotumika katika lugha ya Kiarabu. Na al-bahrun, bahari ni khalqun adhimun min makhluqatillah, ni kiumbe kikubwa sana katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min lataifi al-ajibati al-jamila, na katika dondoo ambazo ni nzuri sana katika historia kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote alioishi katika ulimwengu miaka 63 hajawahipo kupanda chombo katika bahari, majahazi, sijui boti, meli, hajawahipo kupanda chombo. Wala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuona bahari katika maisha yake. Hajawahipo Bwana Mtume kuona bahari katika maisha yake. Baharun ni katika viumbe vikubwa sana, lakini pamoja na ukubwa wake Bwana Mtume hajawahi kuiona bahari kwa macho yake. Kwa hiyo tunapozungumza wal bahari almasjur, bahari ni kiumbe kikubwa sana. Yani vile ukiona tu vile ilivyo inatisha, mawimbi yale, na bahari ni kitu ambacho si maskhara. Na washairi wakaizungumza sana bahari kwa maana nyingi, lakini maana ambayo ghalaba istimaluhu ala shairi inatumika sana katika mashairi kwamba bahari inatumika kwamba mtu mwenye elimu, na bahari mtu ambaye anatoa mali zake, na baharun ni mtu ambaye anakasirika na mtu anafurahi papo kwa hapo, na maana nyingine nyingi ambazo zinaelezwa na wanazuoni wa lugha katika fani zao. Kwa hiyo Allah anaapa na bahari yenye kuwashwa moto. Nati ila kalima almasjur. Sasa tuje katika neno almasjur. Neno almasjur, Allah anaizungumza bahari. Neno masjur asili yake sajjara yusajjiru. Sajjara manake amewasha moto. Sajjara manake amewasha moto. Na kutokana na neno hili sigara, sigareti katika lugha ya Kiarabu inaitwa as-sajairu. Sigareti katika lugha ya Kiarabu inaitwa as-sajairu, inatokana na neno sajjara kwa sababu sigara si inawashwa ile. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu inacheza hapo kwa hapo. Sajjara amewasha, na as-sajairu ni sigareti ambayo imewashwa. Huwezi ukavuta sigara bila kuwasha. Wewe unaweza ukavuta sigara bila kuwasha moto, ukavuta tu hivi, haiwezekani. Lazima uwashe alafu ndo uvute. Kwa hiyo sajjara maana yake amewasha. Hapa katika sura hii Allah ameeleza kwamba bahari itawashwa moto. Wal bahri almasjur, na bahari yenye kuwashwa moto.
Lakini katika sura nyingine Allah ameeleza bahari kwa lugha ya fujirat, wa idhal biharu fujirat. So bahrun ni moja, zikiwa nyingi na kwa ni biharun. Wa idhal biharu fujirat, na bahari zitakapotumbuliwa. Kwa hiyo kule kuwashwa moto na hapa fujirat kutumbuliwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ataitumbua bahari, halafu baadaye maji yatatoka, baadaye itakuja kuwashwa moto. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hivyo ndio anavyoieleza bahari kwamba itawashwa moto. Lakini Allah katika sura Takwir ameieleza bahari kwamba itawashwa moto, sujirat, kwamba bahari itawashwa moto. Lakini katika surati Tur akaeleza kwamba bahari katika surati Tur bahari itawashwa moto, na katika ambayo ni aya inaenda sambamba na suratu Takwir, wa idhal biharu sujirat. Lakini katika aya nyingine akasema fujirat, kwamba bahari zitatumbuliwa, bahari zitakuja kutumbuliwa. Je, kuna upinzani katika aya hizi? Kule anasema bahari itawashwa moto na huku anasema bahari zitatumbuliwa. Naitafuta hii aya hapa, wa idhal biharu sujirat wa idhal wuhushu hushirat wa idhal biharu sujirat. Wa idhal biharu sujirat, albiharu jamu bahrun. Wadhih masalan shayuna. Anasema albiharu jamu bahrun wa jumi'at li'azamatiha wa kathratiha fa innaha tamathala thalathata arba' al-ardhi takriban au akthar. هذه البحار العظيمة إذا كان يوم القيامة فإنها تسجر أي توقد نارا، تشغل نارا عظيما، وحينئذ تيأس أي تيبس الأرض ولا يبقى فيها ماء، لأن بحارها العظيمة عظيمة المياه تسجر حتى تكون نارا. Kwa hiyo hivyo ndivyo anavyoeleza Al-Uthaymeen. Mafuhumu ya kwamba katika Qur'ani ameeleza kwamba bahari itawashwa moto na pia akaeleza kwamba bahari zitatumbuliwa. Sasa je, siku ya kiyama itawashwa moto au itatumbuliwa? Kwamba hatua ya kwanza bahari ile itatumbuliwa. Manake katika bahari kuna hazina ya maji ambayo yamehifadhiwa. Halafu baadaye ile hazina ni kama mwamba fulani ambayo yamehifadhi maji. Ukitumbua mwamba ule au jabali lile, maji yanakuwa yanatimuka yale, yanakuwa mengi, yanaenea katika ardhi. Halafu baadaye yanatoka mpaka mwisho yanakauka. Na Uthaymeen yeye akasema kwamba maji inakuja hatua ya kwanza kwamba maji yatatoka, halafu baadaye kutawashwa moto, halafu moto yatakausha maji yote. Hivyo ndo anavyosema bahari zitawashwa moto. Lakini almuhimu kwamba haya ni matukio ya siku ya kiyama, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika dalili za kiyama pia vile vile kwamba bahari zitawashwa moto. Bahari zote za pembe zote za ulimwengu zitawashwa moto. Watu na kabla bahari kuwashwa moto zitaanza shamra shamra katika majabali. Shamra shamra itaanza katika majabali. Allah kaeleza majabali kwamba yatapeperushwa na ardhi itatikisika. Idha zulzilatil ardhu zilzalaha, ardhi itakapotikiswa. Ardhi ikishatikishwa majabali yatang'oka yale. So majabali yapo katika ardhi. Kwa hiyo ardhi ikishatikishwa majabali yanang'oka. Yakishang'oka unakuja sasa huo upepo unakuja unapeperusha majabali. Mwanadamu sasa yupo bado hajafa, yupo katika ardhi, anaona ile hali ardhi inatetemeka, atauliza sasa, hii ardhi leo nani ni?
Ndio vile pale aliposema qalat wa qala al-insanu ma laha, atasema mwanadamu hii ardhi leo ina nini? Kwa hiyo watu wataanza kukimbizana huku na kule, ardhi inatetemeka na watakimbia ala shawati albihar, katika fuko za bahari, ili kusafiri kuelekea katika nchi nyingine. Kwa sababu mwanadamu yule atafikiria kwamba labda hii zahma iko katika nchi yetu tu peke yetu, kwa wenzetu kuko shwari. Kumbe hajui kule anakoenda kuna zahma nzito kuliko ambayo iko pale. Sasa wataelekea baharini, wanaoenda mashariki, wanaoenda magharibi, wanaenda kusini, wanaoenda kaskazini, wote wataelekea baharini ili kutaka kusafiri na kuvuka waelekee katika nchi ambayo ina usalama, kwa sababu washaona katika nchi yao kuna zahma. Lakini baba, wakishafika huko baharini huko ndio kuna zahma nzito zaidi kuliko ambayo wao wameikimbia. Zahma gani? Watakuta bahari zote zimewashwa moto. Kama kulikuwa kuna boti zimepaki pale katika bandari, boti zote zimeshaungua. Ndio hapa Allah anasema walbahari almasjur. Allah anaapa na bahari yenye kuwashwa moto. Ndio bahari hii ambayo inazungumzwa hapa. Wakishafika baharini kule, wataona bahari zote zishawashwa moto. Wamekimbia zahma, wanakuja kukuta zahma kubwa kuliko ile. Wamechupa matope na kanyaga mavi. Sasa je, wataenda tarudi? Sasa pale watabaki wanadamu hairin, hali ya kuwa wamehumiwa, wamechanganyikiwa, hawajui waende wapi, mbele hakuendeki na nyuma hakurudiki. Sasa hapo ndo hapo Allah anaposema aina tadhhabun, aina tadhhabun, wanadamu mnaenda wapi sasa leo? Nyinyi si mlikuwa mnaniasi katika ulimwengu? Mlikuwa mkisafiri mkienda Thailand, mnasema bwana huko ndo kuna wanawake warembo, mkielekea sehemu mbalimbali, mnahama tu, mna kanyaga bahari yangu hii ambayo mimi nimeidhalilisha bahari nikaifanya nyepesi kwa ajili yenu, lakini nyinyi mnaitumia hii bahari kwa ajili ya kuniasi. Mlikuwa mnasafiri, mnaenda mkirudi, mnaenda mkirudi, mnapanda ndege, mnaenda mkirudi, mnaenda mkirudi. Haya, leo mtaenda wapi leo? Ardhi ndio hiyo ishaharibika, majabali yameperushwa, mnaenda baharini kutaka kusafiri, bahari imewashwa moto, mtaenda wapi? Aina tadhhabuni, mtaenda wapi? Wal bahari almasjur, Allah anaapa na bahari yenye kuwashwa moto. Baada ya kuwashwa moto bahari watarudi. Wakisharudi sasa, hapo sasa ndo watakiona kizaazaa, majabali yale utapigwa na miti ile inaenda huku na huku, mu'minuhum wa kafiruhum, mu'mini na kafiri. Zahma ya siku ya kiyama haitomwacha yoyote, ni siku nzito sana. Inna hadha yaumun asir, ni siku nzito, ni siku nzito. Ndio Allah anasema inna adhaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi. Baada ya aya hii, aya inayofuata inna adhaba rabbika lawaqi, adhabu ya Allah ni yenye kutokea tu, ni yenye kumpata kila mtu. Ma lahu min dafi, ma lahu min dafi, hakuna mtu mwenye kuizuia, yani kimbembe cha siku ya kiyama. Wal bahri almasjur, Allah atusallim salama na vitimbi vya siku ya kiyama, atujalie iwe ni siku ambayo ni nyepesi kwa waumini, atujalie iwe ni siku yetu iliyokuwa ni nyepesi. Kwa hiyo wal bahri almasjur, hiyo ndio tafsiri ya aya ya 6 katika surati At-Tur. Kwa leo tuishie hapo, tukutane tena katika aya ya 7 ya tafsiri ya surati At-Tur. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.